Dunia hii ni kubwa sana. Dunia ina siri kubwa sana sana tena sana. Katika dunia hii kuna watu ambao unawaheshimu sana kwa leo, unaona wana mafanikio mazuri kwa umri mdogo, wana kila kitu ambacho unakihitaji, yaani unatamani sana uwe karibu nao, unajiwekaweka, yaani kwa kila namna ukae karibu nao, lakini haiwezekani. Lakini laiti ungejua kesho ya mtu ambaye uko jibembeleza bembeleza ukae karibu yake, laiti usingejibembeleza sana kukaa karibu yake. Na kuna mtu ambaye uko unamuona leo unamdharau, unamuona wahovyo sana, hafai, mchafu, Maibobo, unamdharau sana, lakini laiti ungejua kesho yake, mimi nadhani tu ungekaa karibu yake, ungempenda, ungemsaidia pale ambapo hana au hajiwezi, ungemsaidia kwa sababu kesho yake ni nzuri, na labda ingekukumbuka kupitia msaada ambao ulimsaidia. Lakini cha ajabu ni kwamba huna macho ya kuona ya kesho. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho Mungu alituficha wanadamu, alituficha macho ya kuona ya kesho, isipokuwa kwa wale ambao wanamtafuta tu, labda ni wanafunuliwa siri, na ndio maana wamepewa roho ya kuwajali wale ambao wako chini kuliko wao, ya kuwainua wale ambao wako chini, kwa sababu wajiulize tu, huyo mtu ambaye unamheshimu leo unamuona wa ajabu sana, kesho ukutane umkute ni Maibobo. Mambo ya ajabu sana. Alafu ushangae yule ambaye alikuwa anasema huyu ni Maibobo, kesho nakutanisha juu ana maisha mazuri, ana jumba yake nzuri, ana magari yake, ana familia yake nzuri, eh? Kuna mtu atatamani hata umpatie mkono, lakini itakuwa haiwezekani tena kwa sababu muda umeshapita. Ulimuonaga ukamdharau, ukamtukana, ukamwona hafai. Kesho unaweza kutanisha ndio mtu mkubwa sana, na yule ambaye alikuwa anamuona anafaa, hiyo kimaibobo ya kesho, kimaibobo. Ndugu yangu, jifunze sana kukaa na watu wote, umpende kila mtu, umheshimu kila mtu. Huwezi kujua kesho ya mtu. Usimdharau mtu kwa sababu hana kitu leo. Usimdharau mtu kwa sababu unamuona maisha yake ni ya chini sana leo. Muda mwingine analala njaa, muda mwingine hana chochote, hana mafanikio yoyote. Ukitizama mbele yake unaona kuwa hakuna njia, lakini kuna muda unamuona mtu hana njia, lakini ana Mungu ambaye ana njia zote. Ya, kuna muda unamuona mtu kabisa hana kitu, lakini ndani yake ana kila kitu, sema tu wakati wake haujafika. Kwa hiyo muda na wakati usikufanye mdharau mtu ambaye unamuona hana. Hujui kesho yake, hujui kesho yake. Yawezekana kesho ndio mtu mkubwa kuliko hata hao ambao uko unajiweka weka karibu yake, uko unajilambalamba kwao. Kwa hiyo kitu ambacho nimejifunza mimi, jifunze kukaa na mtu yeyote ambaye anakaa karibu yako. Jifunze kumpenda mtu yeyote ambaye yuko karibu yako, ingawa hana uwezo wala hana uwezo. Yawezekana kesho yake anaweza kukusaidia na akawa msaada kwako. Kwa hiyo mpende kila mtu, kaa karibu na mtu yeyote yule, awe na uwezo wala hana uwezo, usimdharau mtu. Barikiwa sana.